Du, hivyo kumbe waganga ndio wana michezo michafu hivi? He, hapana kabisa, mimi siwezi. Siwezi tena kwenda kwa mganga mimi. Japo hata kama mimi natafuta pesa. Yaani huyu binti hadi nimeipata imani. Hadi nimeingiliwa na imani jamani mwenzenu. Yaani binti wa watu kaja mwenyewe, katoa pesa, kaelezea matatizo yake yote kamwaga kwa mganga. Siri zake zote nzito nzito kamweleza mganga. Bado mganga baada ya hapo anakuchanja machale mwili mzima, anakufunua popote pale anapotaka, anakufanyia chochote kile anachokitaka kwenye mwili wako. Alafu bado mtu mwenyewe anakuwa hawezi kukufanyia chochote. Yaani mimi nachoamini, waganga hawawezi chochote kile. Mungu ndio kila kitu jamani, tumwamini sana Mungu. Mungu ni mweza. Lakini waganga siku hizi hapana, hakuna waganga. Huenda hili liganga hili lishamfanyia mabaya huyu binti. Maana nilivyoliona. Da. Yaani boy, fikiria mtu anatafuta watu mfano kama sisi. Hata mimi kweli nimo, sikatai. Tukamlaghai yule binti ili aamini mambo aliyofanyiwa ni kweli ameanza kutiki. Mtu katoa pesa zake lakini anaamua kudanganywa. Basi binti wa watu anajua mambo yanaenda vizuri, mambo yametiki. Kumbe ni utoporo tu jamani.
Ndiyo bosi, umeniita? Ah, niandalie gari. Nahitaji kwenda kwa Bwana Kazola. Nimepata simu ya dharura kwa ajili ya kwenda kuangalia maendeleo ya mradi. Naomba uandae chapchapu. Nahitaji kwenda kwa sasa. Sawa bosi, kama usemavyo bosi.
Na mimi naenda kwenye mradi. Tunaenda wote. Tena nataka niende nimekuendesha mimi. Najua kuendesha vizuri gari. Isitoshe leseni ninayo. Kuanzia leo sitaki swala la mlinzi wala dereva wa kukuendesha. Mimi ndo nitakuwa dereva wako kuanzia leo. Sitaki uwe Bennett tena na mlinzi. Utakuwa Bennett na mke wako kipenzi Ana. Nadhani tumeelewana mme wangu. Labda kama hautaki uniambie hapa hapa nijue. Kama hautaki kuwa Bennett na mimi niambie. Maana kwenye site napafahamu. Kwa hiyo nataka twende wote. Mimi ndo najua kila kitu kinachoendelea kule. Isitoshe napafahamu vizuri sana. Mme wangu, tunaenda wote. Niambie hapa hapa nijue. Unakubali au unakataa?
Why not? Whatever it takes. Kama wewe umeamua kuni drive, mbona kama hakuna ubaya? Na kama uko na mashaka na mimi, mimi sipogo hivyo. Kama unahisi kwamba siendi kwa mradi, pengine naenda kwa mwanamke mwingine. Hapana, mimi sikogo hivyo. Kawashe gari, twende. Mimi naenda zangu kuchukua laptop. Kaandae gari, mwambie mlinzi basi akukabidhi gari, akupe na funguo. Ujiandae twende. Mimi sina neno. Ingia. Teleza. Vipi? Karibu tupo. Habari za siku?
Ni nzuri bosi. Shikamoo. Salama tu kiukweli. Mimi si jambo. Ni mzima wa afya njema. Lakini bosi, samahani kwa kukusumbua.
Bila shaka, wala hata usijali. Haujanisumbua. Ni wajibu wako kabisa kufika ofisini, ofisi ya mkurugenzi msaidizi. Una haki ya kufika kwa muda wote ule, kama utaratibu ulivyopangwa. Manake nyie ndio watendaji wa mara kwa mara, mnaingia na kutoka katika ofisi hiyo pamoja na secretary. Kwa hiyo usijisikie kwamba upweke sana na chochote kile. Unaweza kukaa kwenye kiti. Keti kwenye kiti tuzungumze, au nieleze shida yako.
Sasa sikia, mimi saizi naenda na bosi. Tunakuacha hapa nyumbani. Utakuwa hapa kama geresha tu, kama boshen. Lakini tukishaondoka tu, naomba uende kwa Cartoons. Kamweleze kila kitu kinachoendelea hapa. Usiache kitu hata kimoja, yani mwambie kila kitu ukweli. Na utafanya vile nilivyokuambia. Halafu kingine, kamwambie jioni ya leo nitakutana naye mimi. Nenda haraka uwahi kurudi.
Kwa hiyo subiria kwanza, tukishaondoka tu na wewe uondoke. Umesikia? Lakini fanya hivyo, na ole wako uende tofauti na mimi. Ole ukaseme tofauti nilivyokuambia. Utanijua mimi ni nani.
Ah, sawa madam, sintokuangusha, lakini pia na wewe nafasi hii naomba uitumie vizuri. Ah, kama unavyojua saizi una wakati mgumu sana, kwa hiyo inabidi umshawishi kwa hali na mali. Ila mi nataka nikushauri jambo moja. Kama utaonana na watu huko, aidha huyo bosi mwenzake anayeenda kuonana naye huko, jitahidi uwe karibu na huyo bosi, ujipendekeze kwa huyo bosi, ataanza kupata wivu. Akishaanza kupata wivu, lazima ataanza kuongeza upendo kwako, halafu na utaonekana kutokujali kabisa. Mara umshike mkono ule bosi, ujiweke karibu karibu na ule bosi. Fanya hivyo madam. Hii ni mbinu nzuri sana madam. Hii mbinu nimekupa, najua utakuja kunishukuru baadaye. Naomba ufanye hivyo, niamini.
Asante kijana, asante sana sana. Kwa sasa rasmi umekuwa kijana wangu. Bosi, naomba unisamehe kwa usumbufu wote uliojitokeza. Mimi unavyoniona hapa, hali yangu sio nzuri, siko vizuri kiafya. Nilikuwa naumwa sana, lakini nashukuru Mungu saizi naendelea vizuri. Alafu baada ya mimi kuugua, mamangu aliugua tena na yeye, yaani tulikuwa kama vile tunabadilishana. Nikaanza tena kumuuguza mama yangu. Nimekaa huko hospitali, nilikuwa nalala huko huko hospitali. Angalau sasa mamangu ana unafuu. Nilivyoona mamangu amepata unafuu, nikaona leo nije kazini. Lakini mi naishi Gongo la Mboto kama unavyojua. Usafiri unasumbua sana, yaani mwendo kasi. Yaani bosi nikwambie, mambo ni mengi, yamenitenga mambo mengi. Hapa ninavyokuambia afya yangu bado haijakaa vizuri. Bosi, ni hivyo tu mimi nitaka kukuambia.
Awali ya yote nataka nikuambie jambo moja. Unajua dharura kwenye familia huwa zipo, lakini pia mambo ya magonjwa hauwezi ukaweka sababu, hauwezi ukaweka sheria kwenye magonjwa. Na ndio maana ukiangalia taasisi za kiserikali zimeweka aina ya usawa hasa kwa kina mama. Kuna wakati mwanamama anapokuwa walau hata yuko kwenye siku zake, anaruhusiwa kabisa walau kukaa hata siku 2 nyumbani kwa ajili ya kujitunza vizuri. Lakini pia unaona kunakuwa kuna fursa za kutoa likizo kwa ajili ya uzazi kwa kina mama, ambayo mpaka sasa niliona Mheshimiwa Spika wa Bunge alikuwa anapendekeza sana walau hasa wale kina mama wanaozaa watoto njiti waongezewe ruhusa, badala ya miezi 3 wapewe hata miezi 6. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kukujaji sana kuhusu swala la magonjwa. Muhimu wewe unajua hali yako ya nyumbani, sisi hatuijui. Mama Kazola. Ila samahani, naona aibu aibu fulani. Sio nikuambie tu ukweli, sijui nisikuambie, ila kuna kaaibu kananizunguka zunguka kwenye macho yangu na mdomo wangu. Sio nikushirikishe hii habari.
Hizo aibu umeanza kuwa nazo toka lini? Halafu wewe unajifanyaga mtoto mdogo. Kama unaweza kulopoka neno lolote lile mbele za watu, leo unanionea aibu mimi? Wewe ni wa kunionea aibu mimi au unanivinjari tu?
Oh, unajua huyu binti Sofia, nimekuja kugundua ni binti mzuri sana. Unajua kwa kweli, kwanza ameniandalia chakula kwa wakati, kitu ambacho hata kwako wewe huwa hakipo. Sijawahi kufika sehemu ugeni nikafanyiwa vitu kama hivi anavyonifanyia. Nilitegemea nikija hapa atanichukia sana, lakini angalia, ananifanyia mambo mema tu. Amenisalimia kwa heshima, amenitengea maji ya kuoga kwa heshima, ameniletea chakula kwa heshima. Nimekula tena nimependa chakula kizuri, anajua kupika sana huyu binti kuliko hata wewe. Ila sasa najiuliza, niliwahi kumwambia mambo mabaya. Sasa najiuliza, nimwombe msamaha kweli? Na uzee wote sintaonekana mzee wa ajabu kabisa.
Mpaka sasa we ni mjinga kweli kweli. Yaani chakula cha siku moja tu umeona chakula changu hakifai. Nimeanza kupikia tangia nikiwa kijana hadi leo nimekuwa mzee.
Nakupikia tu wewe. Lakini leo umekula chakula cha mwinga wangu siku moja. Siku moja umeona mimi sijui kupika, sipiki kwa wakati. Aya, hayo yote ulikuwa wapi kuyasema muda mrefu? Kwa nini uyaongelea hapa? Ni kwa nini usingesema tu, Mama Kazola, leo chakula nimekula kitamu, ningekuelewa. Unaanza kuleta hapa porojo porojo zako. Lakini we mzee wewe, we mzee wewe, sijui tu una shida gani wewe. Lakini nikwambie kitu, mimi huwa nakwambia hadi nije niolewe na mwanaume mwingine ndio utaiona thamani yangu. We kazana tu, unachokitafuta utakipata. Mwana kulitafuta mwana kuligeti, umekaribia kuligeti.
Oh, kumbe inauma eh? Kwa hiyo wakati wewe unaniambia kwamba nikuache wazee wenzangu walete ofa kwako, wewe ulijua kwamba unauambia muti? Na mimi ilikuwa inaniuma hivyo hivyo. Isikie sasa na wewe ilivyokuingia. Ndio jifunze sasa huo mdomo wako kulopoka lopoka na huo uzee wako. Eti wazee wenzangu, akutake nani wewe? Mashavu mwenyewe ameshachuma kunde. Ukiwa unaniangalia utafikiri unataka kusinzia. Muone.
Ah, si baba mkwe wangu chakula atakuwa amekipenda? Si nitakuwa nimepika vizuri kweli? Au nitakuwa nimevuruga? Nitakuwa sijapika vizuri. Maana naogopa sana. Baba mkwe wangu ni mwongeaji sana. Naogopa sana asije akaanza tena kunisema. Lakini namshukuru Mungu. Amenipa mume mwema sana na mama mkwe mwema sana. Kiukweli, katika dunia hii ya leo ni nadra sana kupata mama mkwe kama wa kwangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa familia bora. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa huyu baba mkwe. Nao ni mtihani tu kama mitihani zingine. Lakini insha Allah nitaushinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hakuna kinachoshindikana kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Inna ma'al usri yusra, hakika kila zito halikosi kuwa na wepesi, hata kama sio hapa duniani, itakuwa ni akhira. Mwenyezi Mungu, nakuomba sana Mwenyezi Mungu, walinde wazazi wangu wawili, umrehemu babangu huko kabrini. Nakuomba kingine Mwenyezi Mungu, wazazi wa mume wangu wape umri mrefu, wape maisha yenye furaha. Na kingine Mwenyezi Mungu, nakuomba mimi na mume wangu utupe mwisho mwema wa hapa duniani na kesho akhira insha Allah.